Sasa utaendelea hapo kubishana ama utakuja unishike kama unavyonishikaga? Maana nakujua huna mwendo mkali.
Sasa mke wangu, ni maneno gani unazungumza? Yaani kwa maneno kama hayo mtu anapata wapi hata hiyo nguvu ya kufanya hicho kitu? Kwa nini unifanyie hivyo? Ah. Sawa. Mimi nimekubali basi tufanye.
Kweli?
Eh.
Baby, stay on my side. Oh baby, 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 stay on my side.
Mbona
Baby, stay on my side. On my side, on my side, on my side. On my side, on my side.
Mama, jana usiku niliacha simu yangu ndogo sebleni. Sasa hivi sioni, wewe ndio ulichukua?
Mimi sijachukua. Umeangalia vizuri kweli? Maana wewe huwezi kuangalia kitu chako kabisa.
Nimeitafuta kila kona ya nyumba, sijaona chochote. Hata sielewi sasa.
Sasa utakuwa umeiweka wapi? Na inakuwaje uweke kitu chako alafu usikione?
Lakini mama, humu ndani tunaishi watatu tu. Wewe unahisi nani kachukua simu yangu? Kati yako wewe na Saboka.
Kwa hiyo Flora, unataka kusema babako ndo amechukua, si ndio?
Baba? Mama, mwambie Saboka anirudishie simu yangu. La sivyo tutakuja kuonana wabaya na hii nyumba itakuja kumshinda.
Flora, babako hawezi kufanya kitu kama hicho. Mimi namtambua vizuri. Usimharibie CV.
Sasa huyo nyoka unaomfuga, ipo siku atakuja kukumeza wewe mwenyewe. Amini maneno yangu ninayokuambia. Tuombe wai tu.
Mume wangu namjua vizuri sana. Hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Haya bwana.
Vivi? Amjambo jamani. Poleni na majukumu ya kazi.
Asante.
Laji, mambo.
Kulikoni? Mbona unagawagawa salamu wakati ulishasalimia salamu ya wote?
Lakini niliwasalimia wote na hakuitikia, ndio maana nikafanya hivyo.
Basi ukiona hivyo ujue mtu atakishobo na wewe. Halafu mbona asubuhi asubuhi?
Nimeamka tu leo nimeboeka nyumbani, kaona nije walau tupige hata stori.
Oh, na action.
Mzee tulia basi kwanza bwana. Shoot bado. Shoot ya huyo ndo atapiga.
Sasa hivi bado.
Action. Daudi nasemaje mwanangu? Si nasemaje?
Yaani
Mbona kama umepoa sana.
Ni hivyo hivyo anacheza sawa.
Tulia. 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 Serious. Action. Kusaidia naangalia kwa watu ya huko ni kwako. Serious. Anza samahani kiangu. Action.
Samahani mke wangu. Nisamehe sana. Tena kumbuka makubaliano.
Sio nini na nini na nini na nini, watu si pesa si ngapi umekula na nani umesema si nini. Haya kwa ngoja si nini na nini na nini na nini na nini na nini. Nipe ya kweli. Unaweza kuongea?
Mpenzi wangu, sisi sote hapa ni wakosefu. Kwa hiyo inabidi tuombane msamaha ili kusudi tuendelee kubaki na amani.
Bali. Inaonekana kwa mbali tu mchezo sio serious nani? Sihani unajua kuhana kweli. Okay. Tuweke chini kwa mbali nani? Serious? Basi yangu. Napiga simu yako ndio hiyo. Ni kwako. Nataka nipige sasa hapa na ndipo simu inaita. Ndio kuna muhimu hapo inaonekana. Hiyo.
Hii ya kwangu.
Si ndio anapigia simu.
Ya kwako? Hii simu ya nani hiyo? Yangu hiyo. Sasa ndio niambie. Niambie ya nani?
Badilisha jina.
Serious, twende. Action.
Kama tulivyoelewana, natakiwa kunipa ujasiri.
Halo. Hello.
Kumbuka makubaliano.
Sasa hapo sasa uliponyanyuka hapo sasa alipoondoka yule maji inabidi sasa unyanyuke tena. Mwishoni kule.
Si ndio nilinyanyuka maana nyanyuka na
Yaani anapoondoka kule mwishoni kule. Ndio sasa ukishamaliza shot yako ya huko.
Hicho.
Inatakiwa ninyanyuke nikiwa
Yaani mwishoni kule ukumbuke kunyanyuka sababu tunaona jamaa anaangalia kwa juu.
Ai, sidhani. Prakash Raj.
Lazima angalia.
Tunanili feni eti tuizime. Izungushe huko kabisa. Bado kwenye zero, angalia zero simu ilipo.
Bwana. Oh, uone nimezimika bwana wewe.
Angalia bei.
Sauti.
Toa sauti yako ya uhalisia.
Mpenzi wangu, naomba unisamehe. Nipo hapa nakupigia magoti kwa sababu yako.
Kiko vizuri Kirundi. Kirundi kiko fresh.
Eh.
Serious, abe serious abe.
Kipo fresh.
Tunaongea hapa.
Kwa zimebaki zile za chumbani.
Wewe nani brother? Punguza bangi basi mwana rudi pale. Tuna shoot. Daniel tuna shoot bana.
Ah, poa poa.
Karibu Kevo. Karibu mpenzi wangu. Simama kwanza sijui.
Hapo mliongea kwa kika.
Huyu si ataongea.
Unasemaje?
Unajua tu 5 ya mwezi.
Melinda bwana. Yaani 5,000 ndo nakosa amani hivyo. Taja namba yako nikuingizie.
0788 27.
Umesema 13 14.
Ndio.
Jina.
Melinda.
Hamna.
Hivyo sio kwenye shoti yako.
Haijaandikwa hiyo kwenye shoti ndio maana itakaa chini kwa shoti yako.
Okay. Kwa nitaje nani?
Taja jina la kiume ile ambalo ile majina hayo mawili.
Aya, sawa.
Taja Frank Mwamposa.
Hii Mombasa. Mombasa sijakaona nimemtaja.
Frank sio hadi majina mawili tu ya kiume.
Hayo si jina. Frank Jackson.
Ikram.
Yote ile tota Frank, ya yote itatoka kwa nani tu.
Ikram.
Sawa wewe.
Yaani jina la kiume lakini.
Hata jina natoka nani?
Ndio. Jina natoka Ikram.
Ikram haijakaa.
Hajakaa.
Nitaka majina ambayo ni ya kawaida
Haijakaa.
Na ile kushabikia.
ambayo hata Frank, Fani, si nini, James,
Sawa Frank basi. Aya, Frank Mwamposa. Aya, sawa.
Jina natoka.
Juma, yaani vyote vile tu.
Jina natoka Frank.
Jina linatoka
Hata Juma Shabani.
Frank John. Piga Frank John.
Frank John, yes. Okay, size.
Aya.
Sawa, twende.
Action.
Umesema 12 13.
Ndio.
Jina natoka nani?
Jina natoka Frank John.
Haitaji. Piga hiyo tuondoke. Umesema 13 14. Okay, jina natoka nani?
Jina natoka Frank John. Kaka jamani. Jamani, kama tu mimi 5,000 kweli ndio nitumie 100,000.
Usijali, hivyo ndo vitu vyangu. Mimi tutakupa.
Samahani kidogo.
Nachukua hivi. Wewe kaka. Unaelewa? Yaani ukishaona huku afu unaangalia manual.
Sasa sio kwamba ona kumbavu.
Brother.
Hapo sio kwamba Sunana ameiangalia hivi.
Ya kupikia zile nyanya kachumbari.
Simu anakuwa na hali ya kawaida baada ya kufungua message.
Ndio ile nani? Mazingira kama hivi.
Yaani ana surprise maana alitegemea atakuta 5,000 kakuta pesa nyingine.
Yani message sawa. Unasikia? Au anaweza kafanya hivi. Ila basi ni mapokeo sasa labda.
Usho tayari hata
Okay, serious madam angalia. Abe. Nimesida ingia. Hivi ndio mzima tena.
Abel, naomba unijibu. Hichi ulikuwa unatumia kufanyia nini? Maana unaona kama kimetumika.
Sasa si ndo mwenye nyumba, afu unauliza mimi.
Abel, naona unataka kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Melinda, sikutegemea katika maisha yangu kwamba utakuja kunifanyia kitu kama hichi.
Rose rafiki yangu.
Sikia nikwambie. Naomba unyanyuke uondoke hapa kwangu. Na kuanzia sasa mimi na wewe tufanye tujuani tena. Sijui umenielewa?
Angalia kondomu hapo mfuate chumbani mkuziwe. Kita ndo action yenu.
Ngoja niweke sauti, mwambie arudi tena.
Rudia tena mwanangu. Haina sauti ya kwake.
Wetu.
Usheka.
Nishaweka sauti.
Fresh.
Maana nimemkosea mpenzi wangu.
Dakika.
Bosi.
Niambie dalali.
Safi, habari bwana.
Safi.
Bwana samahani bosi bwana. Bwana hiki kiwanja chako kwa mtu afika milioni 7 kaka. Sasa siwezi kufanya biashara. Maana ile kwa mfuko wa shati ndugu yangu.
Ni mara ngapi nimekuambia hiko kiwanja kimefika mpaka
9.
750,000.
Milioni 7.
700,000 milioni.
Milioni 7 na nusu.
Milioni 7. Wewe chizi nini?
7,050,000.
Milioni 7 na nusu.
Ehe. Alafu nasikia 700,000, yani kuna laki laki unajua.
Kata tena.
Alafu mikono hapo pokea mkono ule sababu hapo najiziba uso wake.
Yaani nikasema hii sasa hii yakaeje hii? Fresh.
Hapa eh?
Fikiria huu hapo hivi.
Sawa.
Epi.
7,050,000. Sawa. Tuondoke, tuondoke.
Happy birthday.
Milioni 7 na nusu. Milioni 7 na nusu elfu hamsini, milioni 7 na nusu.
7,500,000 na sikukiuza.
Piga mlango.
Nimemkosea sana mpenzi wangu.
Dakika mbili.
Bosi habari bwana.
Safi, niambie dalali.
Bwana heri. Sasa bwana hichi kiwanja chako kwa mtu kafika milioni 7 kaka. Sasa tunaweza tukafanya biashara maana pesa iko mfuko wa shati ndugu yangu.
Unakumbuka mara mwisho nilikwambia hiko kiwanja mtu kafika mpaka 7,500,000.
Ukirudia nakumbuka.
Unakumbuka mara mwisho nilikwambia hiko kiwanja mtu amefika mpaka 7,500,000, lakini sikukiuza.
Ni kweli kaka, lakini tungekiuza tu maana mteja niko naye kwenye hichi kiwanja hapa. Angalau na sisi tungepata chochote kaka, hali tete.
Nisikize kwa makini. Sorry.
Mpenzi wangu. Hebu unajua mimi tayari sasa hivi nimeshakumisi.
Kweli.
Sitaki kuongea sehemu yoyote baby.
Okay, movie. Tunafanya mlango uzuri hapo.
Jiandae kwa ajili ya kuondoka.
Hivi hivi mwanangu, hivi hivi.
Love me, love me, baby. Love me, baby.
Na
Love me, love me, baby.
Haya.
Aha.
Aitwa nani?
Oho.
Hey, Agama boy, Abedi Msafi from Kinyerezi
Angalia mzigo huo.
Ji.
Mabegani.
Oho.
Tuwakilishe mlango, tuwakilishe mlango, tuwakilishe mlango wazee wa Songas.
Wazee wa Songa, Kinyerezi kwa mikono salama.
Ah, baba.
Star Lindwe ndo logo.
Serious action.
Angalia nini?
Na haraka.
Hey.
We.
Ah, unaye huyu kumba unaye.
Ngoja basi. Star Lindwe. Nikisema action maana mnaangalia nana.
Ndo mama yake na nani Judith?
Maisha ya kawaida.
Angalia nini tuondoke.
Au ngoja maliza.
Action.
Mama yake na Judith.
Kwenye mahakama.
Eh.
Kwenye Magic Doll.
Magic Doll, okay. Magic Doll, mama mwenye nyumba eh.
Mama mwenye nyumba.
Mpate kifuani.
Walivyokuja kwenye mlango kuja hivi hivi. Basi sawa, angalia basi. Action. Wanaangalia, wanacheza huko bwana, mwanangu tuondoke, mwanangu tuondoke, mwanangu tuondoke. Ndio angalia. Hao wanaondoka, mlango unafungwa. Maana wewe inabidi usimamie kule wewe. Kule. Simama pale.
Wapi?
Kwenye kochi pale, kwenye kochi. Hapo. Mama kutoka nje tunaingia hapo fresh.
Hivi.
Ah, baki kwa kule.
Nyuma.
Funga mlango.
Nikishangaa hapa.
Funga mlango hapo ingia. Hivyo. Unasogea mbele kidogo hapo unawaona. Unaweka mkono kabisa hivi. Nasema astaghfirullah my friend.
My friend.
Ukishafika hapo, unasikia
Unachokisema nitakachosema.
Unakuja hivi, mama nakushika. Sasa hapo nataka sasa nione moment hapo ya nguvu hapo. Vuta nikuvute, vuta nikuvute, twende mbabu. Unampa bapa. Tena kutingua. Unashikilia hivi. Nyumbani. Takataka. Unamshika, unafushika na unafunga mlango unaondoka. Una Yesu
Prakash Raj, action.
Action.
Achana naye. Nisikilize mimi, hebu nisikie. Nisikilize. Tuondoke.
Raji sio umemfanyia nini mwenyewe? Mnajiona wenyewe. Ila Raji hataki kuongea na wewe wala kuonana na wewe. In short hataki kukuona.
Kwani amekwambia mimi nimemfanya nini?
Mimi ndo nimeshakwambia hivyo. Raji hataki kuonana na wewe. Ukae mbali na Raji.
Wewe vipi? Abe, chap. Naendaje sasa?
Hapo hapo cheza hivyo hivyo. Mbona wakabi?
Sasa hapa ndo nakabapi.
Hapa hivi.
Aha. Alafu baby, kuanzia leo simu yako ikiwa inaita mimi nitakuwa kwanza kupokea afu naeka loudspeaker.
Unajifanya mjanja na yako ikiita
Hivyo hivyo ya kwangu ikiita wewe pokea ka loudspeaker. Kwa sababu mimi na wewe sasa hivi ni wapya kwenye mahusiano yetu.
Alafu simu yangu imekaribia kuisha chaji. Nayo bado unachezea game uchoki tu.
Subiria basi nikimaliza tu ile level ya tatu na kupatia simu yako. Maana naona unaona kama na faidi vile yani.
Lakini Mai, kama game nilipenda ni vyema ungeliweka kwenye simu yako. Au unapenda kila siku tutakuwa tunachoshana tu.
Kama tulivyoelewana. Napokea afu naweka loudspeaker.
Halo, halo baba Kija. Mtoto alikuwa ana shida kuongea na wewe. Nimekutafuta tangu asubuhi hukupokea simu yangu. Aya, ongea naye sasa, huyu hapa. Halo? Mbona uongei?
Bebi wangu mimi, kisilani wangu. Mwaka huu nimepatikana jamani. Niambie kipenzi.
Sikia mwanamke, hebu fanya mambo yako yaliyokuleta hapa. Sawa? Alafu kimaliza uondoke. Hebu achana na mimi. Yaani tutasumbuana bure tu.
Raji, mbona unakuwa hivyo? Sasa sikia.
Fanya basi utangulie chumbani. Tutakuja tuzungumze huko huko. Sawa kipenzi?
Hivyo unajielewa kweli wewe? Sikia wewe mwanamke, mimi naomba tuheshimiane. Sawa? Kama uliweza kunibatisha siku ile, haitoweza kujirudia tena. Na usifanye mazoea.
Raji, Waswahili wanasema mchovya asali hachovi mara moja. Kuwa romantiki basi.
Kama mtu vile yani.
Samahani mke wangu, nisamehe sana tena. Kumbuka makubaliano.
Shoga, mbona unachelewa kupokea simu? Mwisho ukose hela. Sikia sasa, kile kibobu chako chenye hela kiko hapa baki na kuuliza.
Bana, kwa watu wanaofuatilia hii ni movie ya On My Side. Na hapa tunamuona Bwana Vali akiwa na mpenzi wake Rose. Kwa kweli movie hii kwa wale mashabiki zetu wanaofuatilia movie, tunawaomba wazidi kutusapoti hivyo yani.
Jaribu kuwa muelewa. Mimi naomba wewe uondoke, nenda kwa Vivi basi.
Hapana, usiseme hivyo. Nimekuja kwa ajili yako. Naomba walau tuongee hata kidogo.
Sikia, kama hicho kidogo tumeshakizungumza tayari. Mimi nadhani nimemaliza. Au mimi niondoke?
Sawa, mimi nitaondoka. Ila naomba kuuliza, kwa nini hupokei simu yangu Raji? Kuna shida?
Hivi wewe simu yangu umenisaidia kununua? Na umeanza lini kunipangia matumizi?
Basi sawa. Nikutakie siku njema. Nakupenda.
Samahani dokta, kuna mgonjwa anakuhitaji kwa haraka zaidi.
Umeingia ofisini kwangu bila kubisha hodi. Bado umeona haitoshi, hata salamu umeshindwa kunipatia.
Sawa basi. Shikamoo dokta mkuu. Nakuomba ukamsaidie mgonjwa asije kapata madhara makubwa bure. Kwa hiyo naomba tuende tukamsaidie. Sawa dokta yangu eh?
Epi, hivi hicho kiburi na dharau umekitoa wapi? Mbona mwanzo hukuwa hivyo?
Dokta, naomba tukamsaidie mgonjwa. Hayo masuala ya viburi na jeuri tutaongea baadaye.
Naomba nikuulize swali. Naomba na usinidanganye chochote kile, kwa sababu nimekuona siku hizi umekuwa mjanja mjanja sana.
Kumesha kucha dada. Yaani weekend baada nitulie na familia yangu, lakini mimi ndo kwanza ndo kuishi kwa watu huko.
Wewe Vivi, nisikilize tena kwa makini. Hili swala limekuwa gumu sana.
Ni swala gani hilo?
Ni wewe umeingia chumbani kwa Raji ukachukua dokumenti zake?
Dokumenti? Hivi mnanichukuliaje mimi? Maki hata Raji ameniuliza hilo swali.
Sasa hapo umenijibu swali ama umenielezea shida zako?
Nachoka na maswali yako dada. Yaani kuna muda natamani hata weekend niwe naenda chuo.
Vivi, tusizozane, nataka kujua. Ni wewe umechukua dokumenti za Raji chumbani kwake ama ni nani?
Hapana dada, mimi sijachukua.
Naye amesema kwamba bahasha yake imepotelea chumbani kwake. Na ni nani anaingia chumbani kwake kama sio yeye mwenyewe?
Kwa hiyo unataka kuniambia hujawahi kuingia chumbani kwa Raji?
Aka. Chumbani kwa Raji mimi dada nifuate nini? Na kwa nini niingie chumbani kwa Raji na wakati mimi nina chumba changu?
Eze ndo kasema tuulizane. Anataka majibu. La sivyo atafanya maamuzi magumu sana. Mpaka nimechoka. Weze. Eze. Hivi unajua mimi sikuelewi. Hivi mbona unaishi na mwanaume au unaishi na nani? Mbona sikuelewi kabisa?
Sasa hapo usichokielewa ni kipi mke wangu? Eh? Hivi kwa nini unapenda sana maneno Maria?
Unachokifanya unaona ni sahihi? Yaani mimi nina hamu na wewe. Nimeanza tu kujiandaa, wewe dakika moja ushalala. Kweli?
Mke wangu. Yaani kitu ambacho hukijui, leo ofisini kuna losi imetokea. Yaani kuna muda naona kabisa labda ndio hii inanifanya mimi niwe na stress hivi, nishindwe hata kufanya chochote. Tutafanya kesho bana.
Hivi haya masuala ya loss na mimi kupata haki yangu ya nyumba yametokea wapi? Naomba baba hapo amka. Yaani amka ndo uje tufanye.
Hivi wewe Maria una shida gani lakini? Eh? Sasa nisikilize. Kama hizo hisia zako hazijakata, shuka kachukua maji ya baridi yoga, utakaa sawa, utajifresh, tutafanya kesho, nimechoka. Sawa?
Mume wangu, naomba tu ufanye mpango. Maana usipofanya kinachofuata tusije tukaliana.
Kwani nyinyi wanawake mnatakaga nini? Maria, nyinyi wanawake mnataka, yaani mnahitaji nini ili nyinyi mridhike? Mimi nashindwa kuelewa mke wangu.
Ah, wanawake tunataka nini? Mwanamke tunataka mishindo, yaani nataka nikidondoka chini ya uvungu nipo na wewe, nikienda chooni sabuni imedondoka nikiinama imo. Yaani hivyo wanawake ndio tunavyotaka. Kila mahali imo. Hata nimeenda sijui kupika imo. Tunataka hivyo. Sio wewe unalala tu hapo kila saa tu kimoja chali. Ah, nimeshachoka sasa. Na ndoa yenyewe nishaichoka.
Wataka kuniua wewe. Utafanya.
Unaona?
Raj. Raj. Mbona umelala sebuleni haujaenda kulala chumbani kwako?
Nilikuwa nimechoka tu, nimepitizwa na usingizi hapa, ila ngoja nikalale. Usiku mwema basi.
Subiri kwanza. Hapa tuelewane kitu Raj. Tuongozane wote mpaka chumbani kwako. Tukafanya jambo letu then mimi nirudi chumbani kwangu.
Naomba unisikilize kwa makini. Mimi kwa leo siwezi kufanya chochote kile. Kwa hiyo please, mimi naomba tu wewe ukalale.
Yaani wewe Raj ukosagi hata visingizio. Haujisikii kufanya chochote. Haya, niambie una shida gani?
Nina maombi yangu binafsi, kwa hiyo siruhusiwi kufanya chochote kile kwa sababu nitaharibu maombi yangu.
Na hayo maombi yako yamebase kwenye nini?
Mambo mengine ni siri ya mtu mmoja, hayo mengine sifai kukwambia. Alafu natakiwa ukalale kesho uwahi chuo.
Ana. Kesho ni weekend, mimi siendi chuo. Hebu niambie. Na funga yako itakuwa ya muda gani?
Nadhani ni siku chache tu, ila nikishamaliza basi nitakwambia. Mimi nachoomba tu wewe kuwa mvumilivu tu.
Vivi, nina maombi yangu binafsi. Ni siku chache tu nitamaliza.
Limwanaume lenyewe sasa. Hata muonekano harina. Afu linaliniingia. Nafanya kulionelea huruma tu.
Kumbusho la haraka tu, kwa sasa Jamson anatoa software yake ya soko lake la forex bure kabisa, lakini ni kwa muda mfupi. Usisubiri, anza leo.